Jahazi TV.
Hujambo mtazamaji wa Jahazi TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Amka na Jahazi. Mimi ni Zaitun Juma, tukianza kwa kukupasha habari za kitaifa, nikianza na gazeti la Zanzibar Leo. Hapa wameandika Dr. Samia afungua kongamano mama na baba lishe, atoa maagizo matano kuinua ustawi wao. Hapa katika habari picha tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akipika pamoja na mama na baba lishe wakati alipotembelea mabanda ya maonyesho ya mapishi kwenye kongamano la mama na baba lishe lililofanyika kituo cha mkutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam hapo jana. Lakini ZFCC kuipitia mikataba kandamizi inayowanufaisha matajiri. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Mama Mariam wapongeza MZF kusaidia huduma za kijamii. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 2. Serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wazee. Hemed Suleiman ni makamu wa pili huyu wa rais ameyasema hayo. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini soma hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya makamu wa pili wa rais 2026 2027. Haya, ukitaka kujua ripoti hiyo ilivyoandikwa na miongoni mwa vitu vilivyoainishwa, unaweza ukaipitia gazeti hili la Zanzibar Leo, utaipata kabisa hiyo ripoti. Lakini tukienda katika upande wa kimataifa, hapa wameandika Jinping mwanamfalme Saudi wajadili uchumi wa kimataifa mlango wa Hormuz. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 9. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Nikihamia katika gazeti la Mwananchi wameandika ripoti ya Jaji Chande kugusa maeneo haya. Mwenyekiti abainisha sura yake itakavyokuwa, aeleze mambo ambayo yamegusia na mambo ambayo hawatagusa. Akuwasilisha kesho kwa rais, ambapo hapa ameandika tume itajikita katika kutafuta hoja, si kusema nani kakosea nini, hayo si mamlaka yetu kwenda kwenye jinai ama madai. Hivyo hatutegemei mwenye jina wala madai, sisi tunasema watu wamedhurika kwa namna gani, kwa nini na wapi, lakini hatumshutumu yule ambaye amedhuru. Jaji Othman Chande amesema hayo. Hii ni tume iliyoundwa na huyu alikuwa ni mwenyekiti kufuatia matokeo yaliyotokea mwaka jana Oktoba 29. Kwa hiyo tume sasa inaenda kuwasilisha kile ambacho walikipata katika uchunguzi wao. Lakini jinsi Sinza mpya itakavyokuwa, haki amani inapasua kichwa. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 14. Wataalamu wa mipango miji waanika mipango ya aina ya ujenzi kulingana na kila eneo, waeleza kinachotakiwa kwa wakazi wenyewe, bado wanadukuduku uchumi, ataja manufaa ya mradi. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 6. Lakini Samia ataka maboresho kwa mama na baba lishe. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 2. Uzembe kwenye ujenzi Kariakoo ni kosa kisheria. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 3. Hili ni gazeti la Mwananchi. Nikiangalia hapa gazeti la Habari Leo, Taifa Moja, hatima ya pamoja. Wameandika neema yafunguka mama na baba lishe. Samia atoa maagizo akabidhi bilioni 94 za mkopo, ahimiza amani kukuza uchumi. Tume ya Chande kukabidhi ripoti kesho, yaeleza undani mchakato wa ushahidi, ya shauri nchi itumie wataalamu wake. Habari kamili ukurasa namba 2. Haya, lakini pia kuna habari imeandika mabalozi, Balozi Mangu aeleza siri ya amani Tanzania. Habari ukurasa namba 2 inaendelea. Lakini viongozi wanawake Afrika wasifu uimara wa Samia. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 3. Hili ni gazeti la Habari Leo. Nikiangalia hapa kama lipo lilosalia la kitaifa, yes, Mtanzania Leo, Mwenge wakagua miradi ya maji bilioni 2.5 Dar na Pwani. Mkimbiza Mwenge atoa maelekezo kwa DAWASA. Ni mradi inayonufaisha wananchi 229,893 Dar na Pwani. Afisa mtendaji mkuu DAWASA ishukuru serikali. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Kama tunavyofahamu, Mwenge ulipita pia huku Zanzibar na sasa upo katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Watu wanaendelea kunufaika na miradi. Lakini Oryx yaipa serikali mitungi ya gesi kupitia Wizara ya Nishati. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 4.
Hili ni gazeti la Mtanzania Leo. Lakini chuo cha afya Musika Mbezi Salasala cheje na kozi zenye ajira nje nje. Habari hii utaipata pia katika ukurasa namba 4. Hili ni gazeti la Mtanzania Leo, nikiwa nimehitimisha hivyo, na hapa sina nilichobakisha katika upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Nihamie katika gazeti upande wa michezo na burudani. Mwanaspoti wameandika kiungo amtibua Pedro afanya kikao ghafla Zanzibar. Hii ni kuelekea katika ligi kuu bara Mei 3, 2026, Simba vs Yanga saa 11 jioni. Lakini matatu ya mbeba Baka kocha kutoka Afrika Kusini awasili Disemba 2025 msimu ukiendelea. Hili ni gazeti la Mwananchi. Lakini hapa katika habari nyingine, Muungano Cup posho na maisha ya mziki kwa dansi. Kiwango cha malipo hutofautiana kwa kasi ya ukubwa, kasi ya bendi. Hizi ni habari za kiburudani kwa wale wapenzi wa muziki na madansi. Lakini vita ya kushuka EPL, Wolves ikiaga. Haya, aliyezima ulingo akamkataa Mayweather. Habari hii pia katika ukurasa namba 11. Lakini hapa Muungano Cup Aprili 23 saa 2:15 usiku, Simba pamoja na Mafunzo, itakuwa kesho hii panapo majaliwa. Hili ni gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo. Sasa nikikamata gazeti la Zanzibar Leo hapa ameandika wizara yaeleza ujenzi viwanja vya mikoa wilaya. TFF Betak za saini mkataba kukusanya data ligi kuu. Lakini Matara hapa maagizo wa kandarasi uwanja wa Kinyikani. Lakini Dr. Samia ampongeza Simbo. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 23 gazeti la Zanzibar Leo. Nikiwa na gazeti la Habari Leo michezo pia ameandika Simbo ng'ara tena, Boston Samia amsifu, Wolves yashuka daraja England. Habari hii ukurasa namba 22. Michuano mkali Geita Kagera Sugar Championship. Habari hii katika ukurasa namba 23. Azam yaikabili KVZ Muungano hii. Lakini fainali bodi ya ligi zaitesa Simba. Hili ni gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo na burudani. Nikihitimisha hapa na gazeti la Wamachinga Sport, Soa kuvunja mkataba Simba. Lakini Samatta hawakuna mashabiki la Have. Yanga yatakata Muungano Zanzibar. Lakini Samia mpongeza Simbu. Hili ni gazeti la Wamachinga Sport, na nikiwa nimehitimisha hivyo kwa habari zote za kitaifa, kimataifa, michezo, bila kusahau burudani. Shukran kwa kuwa nami mwanzo hadi nilipofikia. Nikutakie tu utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Zaitun Juma, tunakwambia jahazi safiri nasi.
Jahazi TV.